Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Vita bado inazidi kuwa nzito kati ya Zailisa pamoja na Rushaynah. Zailisa hapa bwana, naona akaweza kumwamlia Rushaynah kwa kuweza kudondosha vitu mbalimbali. Na hapa bwana ameweza kuandika ujumbe mzito kwelikweli kwenda kwa Rushaynah. Huyu ni Zailisa huyo. Ameweza kuposti kwenye akaunti yake Instagram kwenye Insta story ujumbe ambao unasema kwamba shetani kanitaja jina huko. Shetani kanitaja jina huko. Au kabla kwanza ya huu ujumbe wa Zailisa ambao kaweza kuandika, wacha nikupitishe kwanza kwenye hiki kisa ambacho au kwenye hiki ambacho Rushaynah ameweza kukifanya. Hiki ambacho Rushaynah kaweza kukifanya. Rushaynah kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story ameweza kuposti hizi ni DM ambazo zinaonesha kuwa yeye alimtumia Haji Manara. Hizi ni DM ambazo yeye alimtumia Haji Manara. Ni Rushaynah amemtumia DM Haji Manara na akamwambia kuwa Haji Manara anahitaji mtu wa kumfanyia counseling, mtu wa kumfanyia counseling kwa sababu jamaa inavyoonekana ni kwamba ameshindwa kumove on kwa Rushaynah. So Rushaynah imebidi amtumie DM Haji Manara na kumwambia kwamba umeposti tena. Naona umeposti tena. Manake ni kwamba hapa hii ilikuwa ni tarehe 31 Disemba 2022. Hii ni tarehe 30 Disemba 2022. Naona alimwandikia kwamba umeposti tena, lakini Haji Manara hapa hakuweza kujibu. Nadhani hizi kwanza ni zile ambazo ni DM ambazo kipindi hapo katika mahusiano kipindi cha nyuma. Lakini za leo leo hapa naona alimtumia DM, Rushaynah alimtumia DM Haji Manara, ilikuwa ni saa 7 na dakika 11 za mchana leo, ambapo aliweka emoji za kucheka tu. Manake hii kuweka emoji za kucheka ni kutokana na ule ujumbe ambao Haji Manara aliweza kuandika. Aliuandika pia ilikuwa ni saa 7, na Haji Manara aliweza kumwandikia Rushaynah kuwa hebu tukubali wakati wa wenzetu kama zama zako zishapita, kiki za kutaka kutrend kinguvu kutumia mgongo wangu ule ule zishakwisha. By the way, ungelikuwa unapendwa usingeachwa ulale kwa mashoga zako na kwa marafiki zako, ungepangiwa hata chumba kimoja cha uani kinole, uyastiri majuba yako ya bukubuku. Sasa baada ya Haji Manara kuwa ameandika hivyo, ndo Rushaynah hapa akamdm kwa kumwekea vi-emoji vya kucheka. Alafu akamwandikia hapa kuwa Maalim ZAI hakutoshi. Manake Rushaynah anamuuliza Haji Manara kuwa Maalim ZAI hakutoshi, kwa sababu Haji Manara anaonekana kumfuatilia sana Rushaynah, lakini Haji Manara hakuwa amemjibu. Rushaynah akaendelea kwa kusema kwamba utakufa vibaya na kuhurumia sana Sheikh Haji. Utakufa vibaya sana na kuhurumia sana Sheikh Haji. Akaweka emoji za kucheka. So hizi ni DMs ambazo Rushaynah ameweza kuziposti ambazo kamtumia Haji Manara. Unaona bwana, ni katika kumwambia kuwa bwana vipi, mbona kama unanifuatilia sana kwani Zailisa hakutoshi mpaka unanifuatilia fuatilia mimi? Unaona bwana, comment za watu ni nyingi. Huyu hapa akasema
Rushaynah sio kwamba anampenda Haji Manara, ila kamisi zile shof kula bata mara huku mara kule, lazima amisi. Na ukizingatia toka achana na Haji Manara hajapata tena mwanaume kama yule. Hakuna mtu asiyetamani wala kupenda jinsi ambavyo Zailisa anaishi kwa sasa hivi. So lazima maex wa Haji Manara watapetape kama kuku aliyepoza. Yakaja akasema ukweli ndo huo, lakini ukweli ni mchungu. Kwa sababu kwamba umeona hakuna mwanamke asiyependa soft life bwana. Yakaja akasema uko sahihi kabisa. Yakaja akasema yani hakuna hata hakuna, yani hakuna hata pia anatamani sana, ni vile tu asijapata huyo mwanaume wa kunifanya niishi kama Zailisa.
Kwa sababu kwamba alimfanyia visa Haji Manara wa watu, kamtoroka Dubai kaja huku, dharau nyingi kweli. Ukiamini Haji Manara kweli kwamba dharau nyingi kweli, akiamini Haji Manara hawezi pata mwingine kama yeye. Alisahau kama yeye alifata hela na wengine pia watafata hizo hizo pesa. Yakaja akasema kwamba unamsemea wewe, nchi ngumu sana hii. Nani hautaki ugali wa bure? Wacha wewe, maisha ya kudanga sio sawa na mume. Utaomba talaka lakini baadaye, baada ya muda utakuja ujute. Yakaja akasema kabisa, wacha wakome, wanatapatapa kama vile mbwa mwitu. Yakaja akasema ukweli ndo huo, japo ukweli ni mchungu. Kwa sababu kwamba shogangu we, kila mtu anapenda good time bwana. Zile bata za kila siku kukaa na masuperstar ataziona tu Wasafi. Yakaja akasema kwamba ila na Haji Manara anafanya hivyo ili amkomoe Rushaynah. Yakaja akasema mengine anavumilika jamani. Kwa sababu kwamba kabisa, yani mtu unapanda ndege kama bodaboda, hakuna asiyependa raha bwana. Yakaja akasema hakuna na haitatokea, kwa sababu kwamba pointi kubwa. Yakaja akasema kwamba na ataziona kwenye vyombo vya habari tu. Yakaja akasema kwamba anatamani sana tu. Yakaja akasema kwamba alafu ukizingatia walikuwa ni mashosti, we inaumaga hiyo. Mtu ni shogako unamuhadisia we. Anasema kwamba ex simpendi sijui nini nini, kesho shwa yupo naye na bata anakula naye. Hata kama alikuwa hampendi, hata kama ulikuwa humpendi huyo mwanaume, walai utaumia tu. Yakaja akasema mbona bado akae kwa kutulia. Anasema kwamba apauke vizuri. Yakaja akasema kwamba shofu gani wakati Rushaynah nao yupo Dubai anaishi kule. Shofu gani hizo za kwenda mbuga za wanyama? Au maana sijaona sehemu ya maana alopelekwa huyo Zailisa ambayo Rushaynah ameshindwa kwenda. Alafu hujamfuatilia Rushaynah vizuri. Binti anatembea na msanii mkubwa sana Nigeria yule. We vipi wewe?